Mbele yako ni mshindi wa tuzo ya kiongozi bora inayotolewa na Jukwaa la Kimataifa la Wanawake Wenye Asili FIMI.
Kombo na nga Nadine Botuli, nazali point vocal ya AFP, coordinatrice.
Mimi ni Nadine Botuli, ni mratibu wa AFPE. Mimi ni mshiriki wa jamii ya Balwa kutoka Inongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nazali peuple autochtone Inongo ya territoire ya Kiri ya cité ya Beronge.
Sisi tunajulikana kama Wapygmy, wakazi wa asili na waanzilishi wa ardhi hii.
Babenga biso bapeya, bakolo mabele bao babanda liboso eza biso
Na licha ya kukumbana na changamoto nyingi, hasa kutoka kwa makabila ya Bantu ambao walipuuza bidhaa zetu kama vile keki kwa sababu ya ubaguzi.
tobandaki na mosala ya kosala bagateau na basavon. Na bagateau yango wana tobanda kosala, babanda kosomba te, babantu babanda konéglige lokola biloko ezalaki ya bapeya, moyen basomba yango ezalaki.
Nimejifunza kubadilika na kustawi kwa kuzingatia utengenezaji wa sabuni. Mwanzoni tulianza kwa kutengeneza keki na sabuni.
Toke na activité ya kosala basavon, basavon babantu bazosomba, tozosala yango, bazosomba heure nyonso.
Hata hivyo hakuna mtu alihitaji keki zetu tulizotengeneza, na kwa sababu Wabantu walikuwa wanapuuza keki zetu kwa sababu zilitengenezwa na sisi Wapygmy.
Lokola mpe bayebi eza biloko ya kolia te, eza savon oyo tosukolaka nzoto, tosukolaka bilamba, tosalaka misala mingi na savon yango wana, moyen banéglige ezali.
Walisema hawawezi kununua kwa sababu sisi ndo tulitengeneza. Kwa hiyo niliamua kuzingatia zaidi utengenezaji wa sabuni na nikagundua kwamba walikuwa wanazinunua.
Savon ezotambola malamu par rapport na gâteau, par rapport na mapa ndenge bapesaki biso mpo babantu baliaka biloko na biso.
Wajua kwamba sabuni ni kitu ambacho wanakitumia kila siku kwa kuoga, kufua nguo na kazi nyingine za nyumbani.
Basavon ezosunga biso par rapport soki tozalaki na mbongo na ndako te, ntango nakoteka savon, nazwi mwa mbongo, nabandi mingi na savon yango wana, moyen ya banéglige ezali.
Kwa hiyo hawawezi kuipuuza. Biashara ya sabuni imekuwa na mafanikio makubwa sana ukilinganisha na biashara ya keki na mikate ambayo nilikuwa nafanya hapo awali, kwa sababu Wabantu hawali vyakula vyetu.
Savon ezotambola malamu par rapport na gâteau, par rapport na mapa ndenge bapesaki biso mpo babantu baliaka biloko na biso.
Kutengeneza na kuuza sabuni kunanisaidia sana, kwani ninapokuwa sina pesa nyumbani, ninapouza sabuni basi napata pesa na kipato cha kutosha.
Basavon ezosunga biso en tout cas mpona mosala ya savon ezosunga biso makasi.